Azam wenyewe huwezi kusema walikuwa beta zaidi kwenye chance nyingi wamecreate, hapana. Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nasema mpira ufundi haukuwa mwingi zaidi kuliko maguvu na kukamiana. Ndio maana timu zote mbili ukitizama statistic hawakucreate zile clear chance ambazo unaweza kusema kweli ni clear chance za kufunga. Sidhani kama Simba atakubali kufungwa tena. Kwa hiyo kwa upande wa matokeo inauma, lakini ndo mpira, na imani kwamba mechi inayokuja na Azam haitokuwa tena kugawa utamu au sijui wanasema nini sasa hivi. Kwa hiyo watu wasibabaike wala wasipanic, na imani kabisa kwenye mechi ya ligi matokeo yatakuwa vingine. Najua tumesikitika sana na hawakufurahishwa timu yao kutolewa katika mashindano, at least wangecheza hata final, lakini kwa upande mwingine itakuwa tusihamaki wala tusikasirikiane, tusimtafute mbaya, ndo mpira ulivyokwenda. Lakini kwa advantage ambayo tumeipata, nafikiri kwa sababu kocha wetu ni mpya, yeye amepata advantage ya mashindano haya kwa sababu ataijua timu na ligi itakapoanza, nafikiri tutakuwa katika hali nzuri, atakuwa akishajua wachezaji.
Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi na wakati mzuri wa kuweza kuzifahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, na hapa kama ambavyo nafahamu, huwa tunakupa zile taarifa ambazo zina uchambuzi ndani yake, kwa maana tukikwambia kuhusiana na mchezo ambao ni katika hatua ya nusu fainali pale katika mashindano ya Mapinduzi Cup, Simba na Azam, mchezo umemalizika na Simba wamefungwa goli moja na kutolewa katika mashindano hayo. Sasa niko moja kwa moja na kocha wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, Talib Hilal, mmoja kati ya makocha ambao wana sifa kubwa sana ndani ya Simba, hasa kama utakuwa unakumbuka kuhusiana na Simba ile iliyokuwa inamtoa Zamalek wakiwa mabingwa watetezi mwaka 2003, 2002, 2003 kipindi hicho, na niko naye hapa sasa. Kocha Talib Hilal bila shaka atakuwa amefuatilia mchezo wa Simba, manake ni kocha ambaye hakosi kutazama michezo ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ni mwanachama na pia ni shabiki kindakindaki wa Simba, na niko naye hapa kuzungumza naye. Kocha Talib Hilal, habari ya muda huu?
Habari nzuri tu, salamu alaikum.
Alaikum salamu, unaendeleaje huko?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kocha, nimekupigia nimeona nikutafute, maana yake mpaka sasa ni kama Simba imekosekana majibu kabisa ya kupata ushindi mbele ya Azam. Azam ambao waliwafunga Simba kwenye mchezo uliopita magoli 2-0 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na hawa hawa Azam katika mashindano ya Mapinduzi Cup ambapo pengine Simba itakiwa waende wakapate pengine kupata majibu au kusawazisha makosa waliyoyafanya katika mchezo uliopita. Wamepigwa tena goli nyingine katika mashindano hayo ya Mapinduzi. Kwa upande wako mchezo umeuona, umeonaje kocha mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Azam FC?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa timu zote kwa sababu ni kama vile timu zilipaniana, kwa hiyo ufundi haukuwa mwingi kuliko tulivyotegemea. Ilikuwa zaidi maguvu yanatumika, ndio ukitizama leo kadi nyingi za njano, nyekundu, faulo zilikuwa nyingi kwa timu zote mbili. Kwa hiyo ni kama vile watu walipaniana, kwa sababu Azam alishinda mchezo wa ligi na Simba akataka leo alipize kisasi, lakini kama ulivyoona matokeo, Azam ameibuka kwa goli 1-0. Tukija kwa upande wa tukizungumzia, watu wataanza kusema kwa nini Simba inapoteza mechi. Sasa hivi ukumbuke kwamba kocha ni mgeni, amekuja ndo kwanza kaichukua timu, alafu kingine amechukua timu wachezaji sita au watano wako kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo yeye nafikiri amechukua timu kwenye mashindano haya inamsaidia kujua wachezaji kwa sababu yeye ndo first time anakuja Tanzania na ndo mara ya kwanza labda ana kochi huku kwetu, sababu South Africa ligi yao na sisi mazingara tofauti, ligi tofauti. Kwa hiyo Kwa kocha alikuwa ni kama vile ndio uzuri kwamba yeye anatumilia mashindano haya kuwajua wachezaji na kupata kikosi chake, kwa sababu wachezaji watano ni nearly nusu ya timu hawapo kwenye timu. Kwa hiyo matokeo yanaweza kutokea kwa vyovyote vile itakavyokuwa, kwamba kocha ni mgeni kabisa kwenye timu na amekutana na timu ambayo imekaa muda mrefu, karibu msimu wa pili huko same coach na wachezaji wengi karibu ni wale wale. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu kwake yeye, kwa sababu amekutana na timu ambayo ni nzuri. Azam mwaka huu iko vizuri toka mwaka jana alipochukua Ibenga, tumeona wana perform vizuri, wanashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kocha mgeni ukija kwenye timu na kwenye situation kama hii, kwa sababu kocha aliondoka, Simba ikawa katika hali ngumu, Matola akashika kama mechi mbili, unaona eh? Kwa hiyo ni wapo katika kipindi kile kama cha mpwito kutoka kwenye kuondoka kocha alafu kubadilisha kocha. Kwa hiyo vitu hivi vinatokea kwenye timu katika situation kama ambayo wanapitia Simba.
Lakini ukitazama kocha michezo miwili kabla ya kucheza na Azam, michezo miwili alikuwa ametumia wachezaji ambao wengi ni under 20 au wachezaji ambao wale ambao wapate nafasi kwenye kikosi cha kwanza kama kina Chasambi, kina Wesu Awesu, wachezaji wengi ambao aliwatumia sio wale ambao walikuwa matarajio kuona kwenye first 11. Pengine inawezekana ndo kitu ambacho kimeathiri kwa kiasi kikubwa kwamba timu ilikosa muunganiko kwa sababu hawakucheza pamoja kwenye michezo mingi chini ya kocha huyu. Na kumbuka alitoka kwenye masuala ya sherehe au sikukuu hizi zimepita. Kwa hiyo ufiti pia wa wachezaji na kukaa pamoja na kuzoeana pia imekuwa ni changamoto.
Kwake yeye ni jambo zuri kwa sababu unajua ligi ni ndefu, yeye mgeni, alafu wachezaji ambao walikuwa hawakupata nafasi ya kucheza sasa hivi ndio ilikuwa time yake nzuri kuwaona viwango vyao, umeona eh? Na pia kuwainua fitness yao ya match fitness.
Ndio.
Kwa hiyo mechi mbili za mwanzo amejaribu kuwatumilia wachezaji ambao wengi hawakupata nafasi ligi ilipoanza, ili aone uwezo wao na kuwarudisha kuweza kuibalance fitness yao, sababu ligi inavyokwenda ikitokea chochote, ndo kama unavyoona makipa wawili sasa hivi wote wameumia. Tuna Hamza yuko nje, unaona baadhi ya wachezaji wengine wameumia. Kwa hiyo anajaribu hizi mechi mbili za mwanzo alizopata kujaribu kupata kikosi ambao wachezaji ikitokea kitu kwenye kikosi cha kwanza anajua nani uko nayo ku replace position ile. Kwa hiyo yeye nafikiri alikuwa anatumia advantage ya mashindano haya kujua wachezaji wale ambao hawakupata nafasi zaidi siku za nyuma au kipindi kilichopita au kocha aliopita hakuwapa nafasi. Kwa hiyo kataka kujua uwezo wa kila mchezaji ili atakapoanza na ligi anakuwa ameshajua kikosi chake.
Kufungwa kwa Simba inawezekana ni Azam ambao walikuwa bora sana, lakini Simba kwa nini hata nafasi walikuwa hawazitengenezi? Unafikiri pengine kuna haja ya kumtafuta kiungo ambaye anawezekana akawa ni kiungo wa ushambuliaji ambaye ni bora sana kuliko walivyo sasa hivi? Manake kama utengenezi nafasi, manake wale ambao wa katika eneo la ushambuliaji hawana ubunifu wa kutengeneza nafasi.
Sidhani hata kama Azam walipata nafasi nyingi, kwa sababu hata goli lao ni set pieces. Walifunga mwanzo ikawa kweli ni offside, goli la mwanzo likakataliwa, wakafunga goli la pili kwa mpira ule ule ambao ulitoa cross ya pembeni. Kwa hiyo hata Azam wenyewe huwezi kusema walikuwa beta zaidi kwenye chance nyingi wamecreate, hapana. Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nasema mpira ufundi haukuwa mwingi zaidi kuliko maguvu na kukamiana. Ndio maana timu zote mbili ukitizama statistic hawakucreate zile clear chance ambazo unaweza kusema kweli ni clear chance za kufunga.
Kwa hiyo sasa Simba unaiacha katika maeneo gani? Mfano wewe kwa mwenye mtazamo wako kama kocha, unaona Simba inawezekana ikawa bora kwa siku za mbeleni, au Simba ndo hii hii? Na kama una ushauri kwa viongozi wafanye kitu gani kuifanya Simba iwe bora?
Kama nilivyosema, yani nusu ya timu iko timu ya taifa.
Kwa hiyo wakirudi wakiungana na hao waliopo, itarudi kwenye kiwango chake kile kile. Hakuna haja kupaniki kwa sasa hivi, sababu ukitizama ligi imesimama, watu wametoka kwenye mapumziko ya Christmas, mapumziko ya New Year. Kwa sasa hivi ndo wanarudi kwenye timu kujiandaa na ligi itakapoanza tena. Kwa hiyo sidhani kama kuna tatizo lolote. Hii always inatokea, always ligi ikibreak muda mrefu, kwa sababu ukitizama ligi yetu nafikiri imesimama zaidi ya mwezi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ile momentum ambayo timu ilikuwa imeanza nayo kwenye ligi ilipofikia, alafu mkastopisha zaidi ya mwezi, inarudi nyuma. Kwa hiyo tena mtaanza upya kurudi tena mpaka kupiki tena timu nini kiwango chenu. Kwa hiyo sio kwa Simba tu, hiki kitaonekana hata kwa timu zingine kwamba ligi itakapoanza sio kama ilivyokuwa imechanganya alafu ikastop, lakini watarudi wachezaji wa timu ya taifa, majeruhi labda watakuwa wengine wamepona, wamerudi kwenye timu. Kwa hiyo timu itarudi kwenye hali yake ya kawaida. Ukitizama hata kwenye tebu ya timu nafikiri wako wamecheza less match na kama sikosei wa pili au watatu kwenye ligi, umeona?
Ndio, wa pili, ndio.
Kwa hiyo haina haja ya kupanic. Ligi ikianza na imani na kocha atakuwa kishapata full timu yake, timu itarudi kwenye nini kiwango chake.
Lakini kwa jinsi ya wachezaji ukiachana huu mchezo tu, michezo mingine ambayo ya ligi pia ilionekana, ni eneo gani ambalo Simba kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili walitumie kuongeza makali ili Simba iweze kuwa bora na kurudi kwenye makali yake ya zamani?
Sidhani kama wanahitajia kwa sababu kadiri unavyoongeza wachezaji wapya kwenye timu inakuwa kama unajenga timu, kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kabla ya season kuanza. Sasa hivi tena ukianza kuleta wachezaji wapya, ina maana utakivuruga kikosi chako ambacho kimeanza kidogo kwa wao kufahamiana. Kwa hiyo inabidi tena timu ianze kujijua upya, lakini sina uhakika wachezaji waliopo na uhakika wanaweza wakafanya vizuri, labda tu kwa mapendekezo ya kocha alivyoiona timu, yeye ndo anaweza kushauri uongozi wanahitajia mchezaji gani, au kama injuries ambazo zimetokea zitachukua muda mrefu wachezaji kurudi kwenye timu, pale unaweza kutafuta replacement.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba unavyoiona Simba hii chini ya kocha Steven Barker inawezekana ikawa na haina haja hata kuongeza wachezaji, sasa inawezekana tosha.
Sinaona kwamba yeye alivyokuja na plani yake na akaiona timu, anaweza akaona labda position gani anahitajia mtu. Kwa hiyo wachezaji mmoja wawili kama wataongezeka, ni mapendekezo ya kocha, sidhani kama kuna ubaya. Unaona, kocha yeye atakuwa ameshaiona timu na akaishaona uwezo wa wachezaji na atajua position gani labda hakuridhika nayo pale, tena ataweza akashauri uongozi kutafuta mchezaji.
Unajisikiaje kuwa shabiki wa Simba ambaye ushawahi kupita kuwa kocha wa Simba, Simba ikifanya vibaya na mpaka sasa Simba inaitwa mgawa utamu, maanake amefungwa na Yanga mara 6 mfululizo, amekuja kufungwa na Azam mara 2 mfululizo, ni kama dabi zote za Simba zimekuwa zinampalia. Unajisikiaje kusikia taarifa kama hizo kwa Simba ambayo ilikuwa ni Simba hatari sana kwa sasa?
Kufungwa inauma, hakuna anayependelea. Nafikiri Azam kawa mteja wa Simba kwa muda mrefu sana, ni mechi mbili tu hizi ameweza kushinda, lakini ligi inakuja na mechi ya ligi itakayokuja sidhani kama Simba atakubali kufungwa tena. Kwa hiyo kwa upande wa matokeo inauma, lakini ndo mpira na imani kwamba mechi inayokuja na Azam haitokuwa tena kugawa utamu au sijui wanasema nini sasa hivi. Kwa hiyo watu wasibabaike wala wasipanic, na imani kabisa kwenye mechi ya ligi matokeo yatakuwa vingine.
Man of the match kwenye mchezo ambao umeutazama ni nani ambaye wewe umesema huyu bwana aliniridhisha kwa kiwango kikubwa sana alichokionyesha katika mchezo huo?
Kusema kweli nimeona wachezaji wengi wamejituma vizuri, wamejitahidi.
Ndio.
Nani huyu mchezaji wa katikati anacheza mguu wa kushoto nani?
Okay, Nabi.
Nabi naona anatoka mechi mbili za mwanzo kacheza, nahisi anajitahidi, naweza kusema hata nani Bajaber sio alipoingia kidogo timu kidogo ilichangamka.
Bajaber.
Kwa hiyo na imani watazidi kuwa wazuri zaidi na waliobaki pia watakuwa wazuri na timu itafanya vizuri.
Mchezaji gani ambaye hakukufurahisha sana kwa upande wa Simba katika mchezo huo?
Hauwezi kusema mchezaji hajakufurahisha kwa sababu sometimes inaweza kuwa mchezaji alikuwa na siku mbaya, haikuwa siku yake. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu amecheza vibaya kiasi cha kusema huyu leo hakutufurahisha. Umeona, isipokuwa tu ni kama nilivyokuambia, gemu ilikuwa ya tension na gemu ya kukamiana, ndio maana ukaona wachezaji wanatumia zaidi nguvu kuliko viwango vyao. Kwa hiyo hakuna makosa yote kama kusema mchezaji fulani ya kucheza vizuri au fulani kacheza vizuri.
Mfungaji wa goli alilofunga ni Lawi ambaye Simba wenyewe walikuwa wanamhitaji sana aweze kutumikia klabu ya Simba, lakini ikashindikana kutokana na mvutano hapa na pale. Kafunga goli lakini alikuwa na attempt ambazo zinafanana vile vile kama tatu za kupiga kwa kichwa na akakosa mara ya kwanza ile goli lilofunga kwa kichwa lilokataliwa ni yeye mwenyewe alikuwa amepiga akafunga, lakini likawa offside. La pili ndo hilo ambalo akaja kufunga tena kwa kichwa. Ni umeridhishwa na uwezo na ubora wa Lawi kwa upande wako, au ilikuwa ni siku pengine ni ndondokela kwake na kiwango chake ulikionaje katika mchezo huo?
Kwa ukitizama leo Azam walikuwa wazuri kwenye mipira ya juu kama kona au faulo ambazo zinapigwa kwenye box ya Simba, walionekana wao kuwin zaidi mipira kuliko mabeki wa Simba. Kwa hiyo nafikiri hata kocha wao kishaona kwamba strengths au nguvu za Azam ni kwenye set pieces kama kona au faulo ambazo zinakwenda kwenye box ya timu pinzani. Na ukitizama kweli hata ule striker wao mrefu naye pia alipata mipira, alikuwa anawapa tabu sana mipira ikija juu mabeki wa Simba.
Shitambala.
Kwa hiyo nafikiri strength ya Azam kwa sasa hivi ni mipira ya juu, wanaonekana wako vizuri zaidi.
Yote katika yote, nimekuuliza mambo mengi, unaweza kuna jambo ambalo sijaliuliza na wewe mwenyewe ungetaka kulimalizia hapa?
Ni hii Mapinduzi Cup nafikiri itakuwa ndo kama kipimo au maandalizi mazuri kwa ajili ya ligi ambayo itakapokuja kuanza. Kwa hiyo wanasimba, najua tumesikitika sana na hawakufurahishwa timu yao kutolewa katika mashindano, at least wangecheza hata final, lakini kwa upande mwingine itakuwa tusihamaki wala tusikasirikiane, tusimtafute mbaya, ndio mpira ulivyokwenda, lakini kwa advantage ambayo tumeipata, nafikiri kwa sababu kocha wetu ni mpya, yeye amepata advantage ya mashindano haya kwa sababu ataijua timu na ligi itakapoanza, nafikiri tutakuwa katika hali nzuri, atakuwa akishajua wachezaji wote viwango vyao. Kwa hiyo atakuwa anatengeneza kikosi chake kutokana na alivyoona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo tusubiri ligi tuone itakuwa vipi.
Ndio. Lakini huoni pengine ilikuwa ni vema kutolewa na Azam kuliko angekuja kutolewa na Yanga, kipindi ambacho Yanga angeendelea kuongeza idadi ya kuifunga Simba mara nyingi? Huoni kama kutolewa na Azam ni afadhali kuliko kutolewa na watani wa jadi ambao wanakuwa na maneno mengi kuliko Azam?
Kutolewa na mtu yote sio vizuri. Angekuwa Yanga, angekuwa Azam leo, hatukupendezewa au watu hawakupendezewa. Na you never know, labda leo tungeshinda na Yanga tukamfunga. Hii ni football. Kwa hiyo kufungwa na mpinzani yote hakuna mtu anapendelea. Unaona, hata huyo Yanga sidhani kama sasa hivi ana uhakika 100% kila mechi anayecheza na Simba atashinda. Yeye mwenyewe labda hana sure kwamba 100% leo nikicheza na Simba atamfunga, sababu Simba pia itabadilika kama wao wanavyokuwa wanasema labda tutashinda, na Simba wanasema kwa nini tufungwe na sisi lazima tushinde. Kwa hiyo ugumu utakuwepo kwa timu zote.
Basi ni kushukuru Talib Hilal kwa kuungana nasi kupitia Like Media, tumepata maoni yako. Najua tutarudi tena hata kesho altalini kuweza kupata maoni ya nini kifanyike kwa ajili ya Simba pia, kwa sababu kuna mambo masuala mazima ya usajili na vitu vingine kama hivyo.
Inshallah, isipokuwa napenda kutoa pongezi kwa timu ya taifa. Kwanza walifika katika zile 16 bora.
Ndio.
Imenikumbusha 2003 Simba tulipo qualify kwa mara ya kwanza kwenda group stage.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kuanzia hapo ikawa kama vile ndo tumefungua mlango wa kucheza group stage na kufika mbali zaidi mpaka kufika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo na imani na kwa upande wa Taifa Stars itakuwa ndo mwanzo mzuri wa mashindano ya kimataifa kuanza kufika hatua za mbali, kwa sababu always tunatolewa katika raundi ya mwanzo. Kwa hiyo hii ya mwaka huu kufika 16 bora nafikiri imetupa Watanzania wote na timu imewapa confidence kwamba mashindano yanayokuja especially ambayo yatafanyika nyumbani, na imani imeongeza nguvu na confidence kwa wachezaji, makocha na nguvu kwa Watanzania kuisupport timu yao. Kwa hiyo inshallah mashindano yanayokuja, na tunategemea kwamba timu ya taifa sasa hivi itaanza kuwa inatupa furaha kwa mashindano yanayokuja.
Asante sana.
Nashukuru basi, asante.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na Talib Hilal ambaye nilikuwa nafanya mahojiano naye mara baada ya Simba kupata kichapo dhidi ya Azam FC pale Zanzibar kwenye mchezo wa Mapinduzi Cup, mchezo ambao umechezwa katika hatua ya nusu fainali. Simba wametupwa pembeni na kikubwa ni kuelekea katika mashindano mengine sasa, ligi na mambo mengine kama hayo, ambapo Simba ataelekea kwenda kujiwinda huko. Lakini Azam tuwapongeze kwa kuweza kuendeleza ubabe mbele ya mnyama Simba, na tusubiri sasa katika michezo mingine itakuwaje tena, pengine kaendelea na mwendelezo huu au ikaweje. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana wewe ambao umechagua Like Media, asante sana kwa ambaye umesubscribe, lakini wewe ambaye bado hujasubscribe basi ni vyema ukasubscribe channel hii, iwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa mapema sana. Yes, mpaka wakati mwingine, asante.